Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa kwa herufi nyekundu subscribe, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili uweze kupata taarifa kila tunapoposti video mpya. Kumbuka tu tunaposti video mpya mara 2 mpaka 3 kwa wiki. Kwa hiyo kubonyeza kikengele ni sehemu muhimu sana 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 ili uweze kuwa notified kila tunapoposti video mpya. Vile vile unaweza kutembelea katika page zetu za Facebook na Instagram, tunapatikana kwa jina la BelsFarm Kitchen. Bila kupoteza wakati, leo tunaenda kuonyesha jinsi ya kupika mkate fasta fasta nyumbani. Huu ni mkate mrahisi sana kupika, hauhitaji oven, unahitaji jiko la gesi. Ni mkate tunaopika kwa kutumia jiko la gesi na frying pan. Utahitaji unga wa ngano. Unga wa ngano kiasi utakachokihitaji hapa ni nusu kilo, sawa sawa na grams 500. Utatia katika chekecheke lako na kisha utachekecha. Nasema tunapenda kuchekecha ili kuhakikisha hewa inaingia vizuri katika unga wako, lakini vile vile kuondoa uchafu uchafu wowote. Kisha utaongeza chumvi kijiko kimoja cha chai na kisha utaongeza sukari vijiko 4. Hapa nimetumia sukari vijiko 4 vya chakula, lakini si lazima sana vijiko 4, inategemea na upenzi wako wa sukari. Kwa wale ambao sio wapenzi wa sukari, anaweza kaweka vijiko kimoja au viwili. Kisha nimeongeza hamira kijiko kimoja cha chakula na kisha unaongeza baking soda nusu kijiko cha chakula. Utachanganya mchanganyiko wako vizuri mpaka uhakikishe ingredients zako zote zimechanganyikana vizuri. Nikukumbushe tu kama umekwisha kusubscribe, tafadhali usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yoyote kila tunapoposti. Kisha tutaanza kuongeza maji ya vuguvugu. Haya maji ni mils 380 kwa ujumla wake, lakini tunaongeza kwa kiasi kidogo kidogo ili tuweze kuchanganya kwa urahisi. Na vile vile tunapenda kuongeza kiasi kidogo kidogo kwa sababu unga huu ni wa ngano, lakini unga wa ngano unatofautiana kwa uwezo wa kunyonya maji. Kwa hiyo kuna baadhi ya unga ambao utatumia mils pungufu zaidi, lakini kuna aina nyingine ya unga kiwango hicho hicho utatumia mils sawa sawa na hizi 380 au hata zaidi. Kwa hiyo hapo utaendelea kuchanganya unga wako. Hapa tunakanda, lakini kwa kukanda kwa size ya juu tu. Unga wetu bado ni mteke, ni mlaini. Nadhani unaweza ukaona. Na kisha tutaongeza mafuta ya kupikia wakati unga bado haujakandika vizuri, bado ukiwa mteketeke. Tutaongeza mafuta ya kupikia vijiko 4 vya chakula. Haya ni mafuta ya kupikia vijiko 4 vya chakula, na kisha utachanganya mafuta yako vizuri katika unga wako huku ukianza kuukanda. Nadhani unaweza ukaona unga wetu ni mlaini, kwa hiyo tutaongeza tena unga mwingine kidogo mkavu ili kuhakikisha donge letu linatoka laini lakini kavu. Kwa hiyo utaendelea kukanda, utakanda mpaka uhakikishe kabisa unga wako, donge lako limekuwa laini kabisa, laini lakini liwe kavu. Nadhani unaweza ukaliona. Kisha baada ya hapo utaweka mafuta ya kupikia tena kama vijiko 2 kwa juu, na kisha utapaka donge lako lote. Hapo utahakikisha donge lako lote limepakwa mafuta, lakini vile vile chombo chako ulichokandia umekipaka mafuta ili kisiweze kunata wakati unga ukiumuka. Utafunika donge lako na kisha utaacha liumuke ndani ya dakika 60. Nadhani unaweza ukaona nikipaka chombo changu mafuta na kisha utafunika uhakikishe hewa kabisa haingii na kuliacha ndani ya dakika 60, utakuta limeumuka. Nikukumbushe tu unaweza kusaidia channel yetu kukua kwa kusubscribe, ni muhimu sana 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 na ni support yenu kubwa sana. Kisha baada ya kuona dakika 60 zimepita na donge lako limeshaumuka vizuri, utatoa hewa kama tunavyofanya hivi. Nadhani unaweza ukaona tunatoa hewa. Kisha ukiona kabisa hewa imetoka vizuri katika donge lako, utaligawa. Sasa mimi nimeligawa kutokana na ukubwa wa frampeni yangu. Kwa hiyo sio lazima sana kugawa kama frampeni yako ni kubwa au chombo chako unachookea ni kikubwa. Kwa hiyo nimechukua lile donge moja, yamepatikana madonge mawili, kwa hiyo nikachukua donge moja. Ukiangalia donge langu ni laini, kwa hiyo imebidi niweke unga wa ngano tena kiasi kwenye kibao na kisha kuliweka donge langu, kulisokota ili kuhakikisha linakuwa kavu vizuri. Na kisha ninaenda kulikata. Kutokana na ukubwa wa frampeni yangu hapa nitakata vipisi 5 tu, lakini unaweza ukakata zaidi kutokana na ukubwa wa chombo chako, au ukakata vidogodogo zaidi kutokana na upana ukubwa wa chombo chako. Tafadhali tunaomba utusaidie kushare video zetu kwa ndugu jamaa na marafiki. Ni muhimu sana, ni support kubwa sana, inatutia moyo. Lakini vile vile usisahau kulike video hii na video zetu zingine. Vile vile kutembelea channel page yetu kwa ajili ya mapishi mengine mbalimbali. Kwa hiyo ukishamaliza kukata vidonge vyako, utavisokota katika vidonge vidogo vidogo na kisha utaanza kuvisukuma kwa kutumia vidole vyako. Utasukuma kutengeneza vidonge vyembamba virefu kama unavyoviona vya design hii. Ni njia rahisi sana ya kupika mkate nyumbani na ni njia ambayo unapika kwa wepesi na kwa haraka sana, hauhitaji kifaa chochote. Nadhani unaweza ukaona hata usukumaji wake ni kwa kutumia tu vidole vyako vya mkono. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa madonge yako yote kutokana vile vile na ukubwa wa frampeni yako. Kwa hiyo utakata vidonge vyako na kisha utavisukuma vyote na kuvitia katika frampeni yako, na kisha utafunika frampeni yako kama unavyoona, na ile sehemu ambayo ilibaki ya wazi kwa ajili ya kupitisha hewa vile vile nimeiziba kwa sababu haitakiwi hewa ipite. Kwa hiyo utafunika na kuacha baada ya dakika 30, na kisha utafungua na utaona mkate wako umevimba vizuri na kujaa. Kisha utapaka mafuta, utafunika tena chombo chako na kisha utaweka jikoni na kupika kwa ndani ya dakika 10 mpaka 15. Lakini moto utakaotumia hapa nimesema ni jiko la gesi, lakini moto utaweka wa chini sana. Mkate hauhitaji moto mkali sana ili usije ukaungua. Na kisha utachukua sahani au mfuniko kama nilivyofanya na kuupaka mafuta kwa juu. Kisha utafunua baada ya dakika hizo 10 au 15 na kisha utaweka kwa juu ili uweze kugeuza mkate wako. Na tunapaka mafuta ili wakati ukigeuza, ukija kuhamisha kuelekea tena upande wa chini kuweka tena kwenye frying pan, ising'ang'anie kwenye sahani yako. Ndio maana tulipaka mafuta. Nadhani unaweza kuona mkate wetu. Kisha utafunika na kupika tena upande wa chini kwa dakika 5 mpaka dakika 7. Mapishi haya ni marahisi sana jamani. Ni pishi ambalo unaweza kulipika kwa haraka sana wakati watu wanasubiria, wakati watu wanajiandaa kwa ajili ya chai, wameamka, wanaswaki kiswaki, wanafanya nini, na wewe ukafanya mambo yako na pishi lako likatoka kwa haraka. Nadhani ukiangalia mkate wetu uko tayari, umeiva vizuri, ni mwepesi sana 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 kupika. Ladha yake ni tam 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 sana. Tafadhali usisite kupitia na chaneli yetu kuangalia mapishi mengine mbalimbali ya mikate kwa njia mbalimbali za mkaa, za gesi, skonzi na mapishi mengine mbalimbali ya design mbalimbali za mkate. Na kama bado vile vile hujaangalia aina ya pishi ya mkate wa vitunguu saumu, unaweza ukaangalia jinsi ya kupika mkate wa vitunguu saumu kwa kuangalia video inayoonekana upande wako wa chini wa kushoto, hapo ambapo unapoona kidole hicho kinakuelekeza. Unaweza kuangalia video hiyo kwa kubonyeza video ya hiyo video inaonekana kwa upande wako wa chini na ikakupeleka moja kwa moja ukaiangalia mwanzo mpaka mwisho.